Sana na kuchukua hatua zote zilizotakiwa na kufanya mkutano huu umalizike kwa vizuri. Tunashukuru sana. Lakini shukrani kubwa kwa wenyeji wetu Dodoma. Wana Dodoma oye! Mmepokea ugeni huu na uko salama, hatujapata taarifa zozote. Tunawashukuru kupitia mkuu wa mkoa, tunashukuru sana Dodoma. Lakini shukuru pia vyama rafiki ambao wako hapa nasi kuanzia jana, lakini tunawashukuru kwa uvumilivu wa kukaa siku nzima nasi hapa. Tumepokea salamu zilizoletwa na vyama vyenu. Tunashukuru kwa salamu za undugu, tunashukuru kwa kuja kututia moyo, tunashukuru mmetuombea mafanikio katika uchaguzi ujao. Tunawaomba nanyi mrudishe salamu zetu Chama cha Mapinduzi kwa ndugu zetu wa vyama vyenu, vyama rafiki ndani ya Afrika. Tunawashukuru sana. Lakini washukuru pia vyama rafiki vya hapa ndani kwa kuja kutupa joto na kututia nguvu, kuja kuitia nguvu CCM wakijua kwamba CCM ndio dada yao au kaka yao. Tunawashukuru sana. Waheshimiwa, niwapongeze wajumbe, nikupongezeni wajumbe wote wa mkutano huu kwa kuifanya kazi tuliyojipangia vyema. Tumeifanya vizuri kazi iliyotukusanya kwenye mkutano huu. Hongereni sana. Waheshimiwa wajumbe, katika mkutano huu katika mkutano wa halmashauri kuu iliyopita, ni taarifa ambayo jana sikuitoa, lakini leo nataka niwape taarifa kwamba marekebisho ya katiba tuliyoyafanya mkutano uliopita umetupa fursa ya kuongeza wajumbe wengine 4 ndani ya kamati kuu. Nafasi hizi 4 zimekwenda 2 Zanzibar na 2 Tanzania bara. Wajumbe walioingia wapya naomba wasimame. Tumeingiza ndugu Salim Abriasas, lakini tumeingiza ndugu Namelok Sokoine, ameingia ndugu Juma Abdallah Mabodi, lakini pia ameingia naibu waziri wangu Hassan Chande. Kwa hiyo hao ndio wajumbe wapya, nami nawatakia kila laheri katika kutimiza majukumu yao. Waheshimiwa wajumbe, tunawashukuru wawakilishi wa matawi ya diaspora kwa kuchukua muda wao, gharama zao, kusafiri na kuja kushiriki kwenye mkutano huu. Tunakushukuruni sana, tumepokea salamu zenu, nasi tuwaahidi chama na serikali tuko pamoja na nyie. Asanteni sana, karibuni nyumbani, na mtakaporudi mrudi salama mlikotoka. Ndugu zangu, nawashukuru pia wageni waalikwa wote katika mkutano huu kwa kuwa nasi tangu jana. Mmetupa ari na nguvu ya kuendelea kukijenga chama chetu. Tunawashukuru sana, karibuni tena. Tunawashukuru vikundi vya burudani, utenzi na yote yaliyotayarishwa kuleta hamasa na kuchangamsha mkutano huu. Tunashukuru vikundi vyote na wasanii wote walioshiriki. Ndugu wajumbe, mkutano tunaomaliza sasa ni muhimu sana katika kujipanga na uchaguzi mkuu. Kama mlivyoona, tumezindua ilani ya chama chetu, ilani ambayo tutakwenda kuinadi kwa wananchi ili watupe imani na ridhaa ya kuongoza tena nchi yetu Tanzania. Niipongeze timu iliyoandaa ilani hii kama ilivyotambulishwa hapa, pamoja na kamati ya wataalamu iliyowasaidia. Kama mlivyoona, ni ilani iliyoshiba, haikuacha kitu, na ni ilani ambayo kuna mambo mengi ukiiangalia, lakini imepangwa vizuri. Kwa hiyo tunakupongeza sana Profesa Kitila Mkumbo na timu yako kwa jambo hili kubwa mlilolifanya, lakini pongezi za dhati kwa makamu mwenyekiti Mheshimiwa Wasira kwa kuhakikisha kwamba kila muda yuko na timu hii na kuhakikisha ilani inakamilika kwa wakati. Niwapongeze pia na niwashukuru vijana wote tuliowatuma kukusanya maoni kwa wananchi, na wenyewe ni sehemu ya matayarisho ya ilani hii, na wenyewe tunawashukuru. Ndugu zangu, yaliyomo kwenye ilani hii tunaweza kuyatekeleza kuendana na mipango na uwezo tulionao. Tunajiamini tutaweza. Tumeweza kipindi hiki, tutaweza kipindi kijacho. Kubwa kwa Watanzania ni kuweka utulivu ndani ya nchi yetu, kufanya kazi kwa bidii, wafanya biashara wafanye biashara kwa bidii, wakulima walime kwa bidii, wachimbaji kwa bidii, wote wafanya kazi sekta ya umma kwa bidii, tuzalishe kwa wingi, tuuze kwa wingi, tupate fedha kwa wingi. Yote haya yanaweza kutekelezeka. Lakini kubwa zaidi, kama ilivyosema kwenye ilani, ni kushirikiana na sekta binafsi ya ndani na ya nje katika kukamilisha yale makubwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya kheri na atutilie baraka katika utekelezaji wa mambo tuliyojipangia. Waheshimiwa, baada ya kuizindua ilani, wajibu wetu ni ukibeba ilani ile, kila mmoja wetu. Hii ilani sasa ni mali ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Si ilani ya secretariat, si ilani ya kamati kuu, si ilani ya mkutano mkuu wala halmashauri kuu. Wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi. Tuibebe, tukaiseme, tuitangaze, tushawishi watu watuunge mkono, waungane nasi katika kuitekeleza ilani hiyo. Sasa kwa urahisi wa utekelezaji wa ilani hiyo, nimemtaka katibu mkuu na mwenyekiti wa kamati ya utekelezaji wa ilani tuende tukatengeneze vijitabu vidogo vidogo vya ilani ya mikoa. Kila mkoa uwe na ilani yake, iseme katika ilani tunayoimaliza tulipanga nini kwenye huo mkoa, tumetekeleza nini na viko wapi, na ilani mpya huo mkoa tumeufikiria nini. Vitabu hivyo vikimaliza kutengenezwa vitagawiwa mikoani na kila mkoa ujue wajibu wake nini katika utekelezaji wa ilani hii. Wasia wangu kwenu ndugu zangu, tunakwenda kuingia kwenye kipindi kigumu, kipindi cha uchaguzi. Katika kipindi tunachohitaji kama Chama cha Mapinduzi, umoja, mshikamano na upendo ni kipindi hiki. Ni kipindi cha kuhakikisha chama chetu ni kimoja na wana CCM ni wamoja. Tunakokwenda huko, kwa sababu kuna kugombea nafasi, tutakuwa awali tuna makundi makundi, kwa sababu kama tunagombea lazima kutakuwa na makundi makundi. Tutakapomaliza kugombea, turudi chama kiwe kimoja. Tuingie kwenye uchaguzi tukiwa na nguvu moja. Tusiingie kwenye uchaguzi tukiwa mapande mapande. Tuingie tukiwa na nguvu moja, kwa sababu ukiangalia tu hali ilivyo, CCM tayari ilishashinda. Kwa wingi wa wanachama, tukitoa wanachama wetu wote wakipiga kura na wapenzi wetu wakitupigia kura, tumekuwa na kura nyingi sana ndugu zangu. Kwa hiyo ni jukumu letu wote kwenda kunadi ilani na kuwataka wanachama wetu na wapenzi wetu watoke wakapige kura. Kwa hiyo niwaombe sana umoja, mshikamano na upendo. Niwaombe au sijui niagize vikao vinavyokwenda kuchuja watu, vinavyokwenda kuchuja wagombea, wakatende haki. Wakatende haki. Anayefaa aambiwe anafaa, asiyefaa tuseme huyu ana kasoro 1 2 3, hatufai kwa huko mbele tunakokwenda.
Tukitoa mwanya, ndugu zangu, tukipitisha wanaotafuta tu na mie ni wemo, ndio tunapata wale wanaokwenda huko, chama kinakuwa Gwajimanized. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tusigwajimanize chama chetu, magwajima tuyaache nje. Hamna kuoneana aibu wala haya. CCM oye! Wajua kule Zanzibar kuna mtu aliimba, mcheza ngoma si yake lazima ataharibu. Akasema hawi sawa na wenzake, yeye anakuwa majudhubu. Majudhubu ni mtu ambaye hazimo hazimo hivi. Kwa hiyo ukicheza ngoma si yako utaharibu na utajulikana tu, lazima utasema mie siye jamani. Ndio haya yanayotokea. Kwa hiyo twendeni tukachuje kwa ustadi mkubwa, tukachuje, tuweke watu ambao watakifanyia kazi chama chetu. Tutakwenda kutekeleza ilani ya uchaguzi. Sasa ili tuwe na uchujaji wenye haki na uadilifu, ili tuwe na uchujaji wenye haki na uadilifu, wale walioko kwenye vikao vya uchujaji ambao wana nia ya kugombea, tunaomba watoe taarifa mapema, watupishe. Tunataka mkuu wa mkoa wangu anapiga makofi na yeye yumo, lakini alishaniletea jina lake mapema kwamba mimi bwana, ukiamua tu mimi natoka. Kwa hiyo kwa upande wa serikali tulishapata majina, bado upande wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tukikuacha mpaka uchukue fomu tayari utakuwa umeshasababisha hasara kwa wenzio. Nimemwambia katibu mkuu ifikapo tarehe 1 mwezi ujao, kesho kutwa, niwe tayari tumepata majina ya wenye nia ya kugombea. Lengo ni kwamba tunataka kuziingiza kwenye mafunzo kamati za siasa na kamati zote zitakazokaa kwenye uchujaji tunataka kuziingiza kwenye mafunzo. Sasa wakikaa upande mapema, watakaoingia watapata fursa ya kuingia kwenye mafunzo na wataifanya kazi jinsi inavyotakiwa. Kwa hiyo hayo ndio maagizo yangu kwa katibu mkuu, lakini na kwa kamati za siasa za mikoa na wilaya. CCM oye! Waheshimiwa, katika kugombea huku kuna wanaokwenda kwenye majimbo na kusema nimetumwa nije. Lakini kwa upande mwingine kuna mtu akienda kwenye jimbo walioko wanasema katumwa aje. Nataka niwaambie, si mimi, si rais wa Zanzibar, hatutatuma watu kuja majimboni. Sisi tuna nafasi zetu 10 10. Kwa hiyo tukimaliza uchaguzi wale tunaowataka tuna nafasi 10. Kwa hiyo mlioko kwenye majimbo mjidhatiti na majimbo yenu na msifanye woga. Mkiona watu mnasema wametumwa, au wanaojileta wakasema wametumwa, na hao wakateni mapema sana. Hatujatuma watu. Hatujatuma watu. Huu ni uwanja uwazi, ni uwanja uwazi. CCM oye! Huu ni uwanja uwazi. Kila mtu ajipime uwezo wake, aingie kwenye mchezo. Hazuiwi mtu.
Ajipime uwezo, aingie kwenye mchezo, wananchi kule wataamua nani wanamtaka. Lakini tukimaliza kuamua, chama kirudi kiwe kimoja, tuingie kwa uchaguzi kwa nguvu kubwa. Nawaomba sana mnapokwenda kuchuja, tuleteeni watakaoweza kuitekeleza kazi ya kuimarisha ustawi wa watu na taifa letu kwa ujumla. Sio tu mtu kaja mradi kaja. Mtu ambaye tukimpa kazi ya kufanya atabeba na atafanya. Mtu ambaye anajua mimi nimechukua jimbo na wajibu wangu ni nini kwenye jimbo. Watu wa aina hiyo, msilete watu mradi tu mtu. Kwa hiyo niwaombe sana vikao vya uchujaji, katendeni uadilifu, katendeni haki. CCM oye! Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, ninapomalizia niwapongeze tena kwa kazi kubwa mlioifanya na niwatakie wote nyote safari njema mnaporudi kule tulikotoka. Aidha, baada ya kusema hayo, sasa nitamke rasmi kwamba mkutano mkuu maalum wa CCM wa taifa, mkutano mkuu wa CCM ngazi ya taifa sasa umefungwa rasmi. Mwenyezi Mungu awabariki, awatilie baraka na awalinde, ailinde nchi yetu. Tumalize uchaguzi kwa amani kabisa, na waangamize wote wanaotaka kuitia nchi yetu kwenye majanga. Nashukuru sana CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana.
Haya toto.
Furaha nanyi.